Shikiwa mkate. What you're watching are live scenes. Watu wamemanage kuingia parliament. People are inside the parliament. We are inside the parliament.
Risasi. Hii ni live. Mimi ni nani nikaishika hii?
Style deadly deadly.
Tuko parliament. Tuko parliament. Tuko parliament. I can't move. Tuko parliament.
Tap tap the screen. Send the gift.
Tap tap the screen.
Tap tap the screen.
Tap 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 tap.
Send the gift. Tuko bunge leo.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hayawi hayawi huwa. Sasa hivi BBC Africa wameweza kuuncover yale maovu ambayo yaliweza kutendeka Kenya kwa parliament last year June, wakati Gen Z walikuwa wanaandamania finance bill ya Kenya iweze kufanya nini? Iweze kutupiliwa mbali. Lakini wabunge, ladies and gentlemen, they were hearing none of it. So waliendelea na wakaenda wakaivote in, kitu ambacho kiliweza kusababisha Gen Z waweze kukasirika na wakaamua kuandamana kwa namba kubwa sana. Waliweza kuuawa watoto wa watu hadi wa leo wengine hawajawahi patikana, ladies and gentlemen. Unaona hiyo siku, ladies and gentlemen, kuna vijana watatu ambao waliweza kushutiwa. Mmoja aliweza kuuliwa on the spot kwa parliament na wawili wakauliwa hapo nje kwa street ya parliament, ladies and gentlemen. Tangu wakati huo, ladies and gentlemen, wenye waliua hao watoto hawajawahi julikana. Serikali ya Kenya, my friend, imekuwa ikificha wale wauaji, na ndio kwa maana BBC Africa wakishirikiana na BBC Swahili, ladies and gentlemen, wameweza kufanya research na wakaweza kugundua ni nani waliua, na wameamua kutuletea sura za hao watu ili tuweze kuwajua, na wakishirikiana na activist kwa jina Boniface Mwangi pamoja na msichana kwa jina Hanifa. Kwa hiyo demonstration yenye ilifanywa, ladies and gentlemen, kuna kijana ambayo alikuwa ni student wa university. Huyu kijana, guys, ni journalist ambaye anajifundisha, na hiyo siku alikuwa amejitolea kukuja kucollect data, unaona. So yeye wakati aliona hao vijana wamefyatuliwa, aliweza kuenda kuwabeba. Aliita vijana wengine wasaidie kubeba hao vijana, wawatoe kwa barabara, wawapeleke mahali ambapo wanaweza wakaita ambulance ikuje iwasaidie. So kwa hii documentary ya BBC, BBC wameweza kuhoji watu watatu. Wameweza kuhoji Boniface Mwangi activist, wameweza kuhoji huyu msichana kwa jina Hanifa activist mwanamke, na pia wameweza kuhoji huyu student journalist ambaye pia aliweza kukua pale, na huyu journalist anaitwa Alans Ademba. Alans Ademba, ladies and gentlemen, ni one of the Gen Zs ambao walikuwa wanaandamania nini? Finance bill.
Yeah, so BBC has finally released that documentary showing who killed the Gen Zs during the last year June 25th protest. And I'm happy to have been some of the voices that were telling the stories. So kudos to BBC, and Mazi, it's so sad to find out that the Kenyan army, those who were put in charge of protecting Kenyans, were involved in killing protesters, peaceful demonstrators. Maze, that's so sad. And now the world is finally seeing what happened, and we are getting to know the real side of the story, the real story. Maze, thank you and everyone that was in that video for telling us what happened. So Hanifa and Boniface Mwangi, Maze, I'm really grateful. And Maze, we need to watch on what we are doing as a country, man.
Sasa ladies and gentlemen, inasemekana wakati wale vijana wawili waliuliwa pale karibia parliament, ladies and gentlemen, kuna hawa polisi wenye walikuwa wamevalia kama GSU, lakini hawakukuwa wamevalia sare ambazo ziko uniform, unaona? Yaani kila mtu alikuwa amevalia tu nguo ambazo zinakaa za kiaskari, zinakaa za ki-GSU, zinakaa za kijeshi, kofia tofauti tofauti. Yani hata walikuwa wanakaa tu yani madhogodhanio, walikuwa wanakaa tu madhogodhanio. Huwezi ukasema uniform gani ndio gani, unaona? Ni kama ni watu walikuwa wameokotwa tu kwa hivyo, assassins wameletwa, wamevalishwa hizo nguo, wakaambiwa endeni muue, kwa sababu walijua polisi wataogopa.
Unaona, kwa sababu polisi ukionekana ukiua raia, ladies and gentlemen, uanga unashikwa kama ule askari wa Kamkunji mwenye aliweza kushoot Rex. Huyo askari alionekana alijaribu kuhepa, lakini my friend, ladies and gentlemen, alipelekwa mbio mpaka ndani. Alipelekwa mbio mpaka ndani na akafungwa. Sasa hivi alifungwa miaka 10 kwa sababu ya kuua Rex. Alijaribu kujitetea akasema sio yeye, ni nini. Akaonyeshwa tena video ingine, akaonyeshwa, wacha tu assume huyo sio wewe unaua Rex, wacha tu assume sio wewe. What about huyu askari mwenye ambaye ana shoot journalist na shotgun akiwa amefungilia hapo mbele, tear gas canister, alishoot Mutembei TV kwa tumbo. Watu wakiona, journalist wakiona, wakamuuliza kwa nini una shoot journalist? Hiyo ilionyesha ya kwamba huyo mtu ni mnyama, amejaa unyama, he can do anything. Kwa hivyo huyu jamaa aliweza kupatikana na hatia na akaweza kufungwa sijui miaka 10 gerezani. What about hao wenye waliua? Au what about hao watu wenye waliua hao vijana wengine ambao walifiatuliwa? Ladies and gentlemen, tumeweza kugundua ya kwamba wale askari wenye walikuwa wamejifunika uso wakiwa wamevalia kama GSU, wengine wamevalia kama jeshi. Inasemekana my friend, kuna mwenye ambaye alikuwa anawasupervise, mwenye alikuwa anawapatia order to kill. Na huyo askari, ladies and gentlemen, mwenye alikuwa anawapatia order to kill anaitwa John Kaboi na ni askari pale Central Police Station. Unaona, wakati hawa vijana wawili waliweza kuuliwa, ladies and gentlemen, huyu askari ndio alisema ua, ua kabisa, chapa risasi. Yaani hao askari wengine walikuwa wanajaribu kuzuia, lakini media walikuwa ngangari, walikuwa na zoom zile kamera, unaona. So wakati Eric Mutisa aliuliwa pamoja na David Chege wa umri wa miaka 39, ladies and gentlemen, mwenye alipeana order ni askari wa Central, askari ambaye alichukuliwa sura, hakukuwa amejifunika chochote, na ule mtu mwenye ambaye alishoot alikuwa amejifunika na kitambaa kwa uso na amevalia helmet, so ni vigumu kumjua. Lakini inasemekana huyu askari akishikwa afinywe vizuri, atasema ni nani mwenye aliua, kwa sababu ni hao ndio walikuwa wamevalisha zile nguo, yeye ndio alikuwa under them, na yeye ndiye alikuwa anawapatia orders to shoot, unaona. So ni bahati tu mzuri wale Gen Z Nairobi guys waliandamana kutoka asubuhi mpaka jioni, walisumbua polisi kutoka asubuhi mpaka jioni. Zile gari zenye zilikuwa zinamwaga yale maji ya kujikunakuna ziliishiwa na maji, polisi pia waliishiwa na marisasi, waliishiwa na tear gas, mpaka wale vijana wakapata nguvu za kuwakimbiza mbio mpaka parliament. Walipofika pale parliament, ladies and gentlemen, waliingia ndani, na kwa hiyo group yenye ambayo ilikuwa imeingia ndani, kuna kijana mmoja pale kwa jina Eric. Huyu Eric, ladies and gentlemen, alikuwa pia vile vile student katika Nairobi University. Huyu kijana ni kijana ambaye alikuwa anasoma na akaamua hiyo siku lazima akuwe miongoni mwa wale majenzi wenye wameamua kubadilisha nchi ya Kenya, kwa sababu President Ruto wakati alikuwa anaomba kura aliambia vijana ya kwamba nikiingia hii serikali itakuwa ya vijana, ukitaka kukuja State House venye unajisikia utakuwa unakuja. Lakini my friend, alipopewa hiyo kiti, my friend, wacha nikuambie, polisi walimwagwa mpaka kwa barabara State House. Si kama kitambo ati ulikuwa unapita pale State House unakuta askari wako kwa gate. Siku hizi my friend, wacha nikuambie, roadblock ya jeshi my friend imeanzia mbali. Yaani huwezi pita tu pale hivyo State House namna hii kwa mguu. Unaulizwa unaenda wapi my friend, unaenda wapi kwa mguu, unaenda wapi? Ile ulinzi imewekwa huko State House, wacha nikuambie ladies and gentlemen, hey, unaweza shangaa, unaweza shindwa, kwani hiyo ni kiwanda ya madawa za kulevya ama ni State House? Unaona? So inasemekana ladies and gentlemen, huyu kijana kwa jina Eric aliweza kuuliwa na jeshi, mwanaume ambaye alikuwa amevalia sare za kijeshi. Unaona, alikuwa amevalia sare za kijeshi. Kwa wakati alipigwa risasi, ladies and gentlemen, BBC imejaribu kutafuta picha ama recordings za watu wenye walirecord, kwa sababu ni watu wengi walikuwa live hiyo siku, so wamejaribu kukusanya tapes nyingi sana.
Wakajaribu kufuatilia wale majeshi kutoka wakati before hata watu wavamie, wakamfuata, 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 wakaangalia zile nguo zenye wamevalia, ladies and gentlemen, wakanotice ya kwamba wale askari ama wale wanajeshi wenye walikuwa wanafyatua watoto wa watu parliament hawakuwa wamevalia nguo the same. Unaona, hawakuwa wamevalia nguo the same. Ukiangalia kuna wenye walikuwa wamevalia kofia za kawaida za kijeshi, kuna wenye walikuwa wamevalia mahelmet za kijeshi, kuna wenye walikuwa wamevalia mabakuli tu, ni kama bakuli, sufuria, yani watu walikuwa wamevalia nguo tofauti tofauti. Na pia ukiangalia zile label zenye zilikuwa huku, ladies and gentlemen, wao watu walikuwa mchanganyiko maalum, unaona. Na wakafuatilia ule askari mwenye alifyatua sasa huyu Eric, wakaona hapa kwa bega ako na white, unaona. Na kwa sababu mwenye alikuwa na record hiyo video akichapana risasi alikuwa mbali, so wakaanza kumwangalia movement, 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 wakatafuta watu wengine wenye pia walikuwa wamemrecord wakiwa pande ile ingine, mpaka wakati walimkaribia, mpaka wakazoom hapa hivi kwa bega, wakakuta my friend, kumbe mwenye aliua Eric, ladies and gentlemen, ni mwanajeshi wa KDF, ladies and gentlemen, alikuwa mwanajeshi. Tunauliza, ladies and gentlemen, wanajeshi walikuwa wanafanya nini parliament? Wanajeshi walikuwa wanafanya nini parliament? Na hiyo ni kazi ya GSU, hiyo ni kazi ya polisi. Itakuwa aje GSU walikuwa parliament? Na hapo sasa ndio mahali mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, nataka niwapeleke moja kwa moja kwa ule askari mwenye aliweza kupatikana huko Embakasi kwa barracks ya jeshi, ladies and gentlemen, ikisemekana ni imposter na kuanga jeshi, amekuwa pale akimpersonate jeshi wenzake, akiwa threaten vile ati atapiga simu huko juu kwa Ruto wafutwe kazi, amekuwa akicollect pesa kwao. Yani ladies and gentlemen, inaonyesha ya kwamba wale jeshi ambao wamewekwa kwa mabarracks, my friend, imposters kutoka nje za nchi, ladies and gentlemen, watumike wakati Ruto anataka kumaliza watu ni wengi sana, ni wengi sana. Wakati Ogolla aliuliwa, ladies and gentlemen, aliuliwa kwa sababu mtu alitampa na ile ndege yenye ilikuwa inambeba, unaona. Na huyu jeshi mwenye ambaye mnasikia alipatikana Embakasi ni jeshi ambaye pia anaonekananga pia akiwa kwa mandege za kivita huko kwa kambi. So inamaanisha ya kwamba huyu mtu ako na access ya kila mahali, hata kama yeye alishirikiana wengine kutampa na ndege, ama kuna watu wengine kama yeye wenye walitampa na ile ndege yenye ilibeba Francis Ogolla, jenerali mkuu wa majeshi, ladies and gentlemen, inaonekana watu kama yeye ni wengi, si huyu mmoja, si huyu mmoja, watu ni wengi. Kama kwa parliament tuliweza kuona imposter kama yeye, hakuna vile jeshi watawachilia jeshi mmoja akuje kwa parliament wakati wajeshi wengine wamewachwa. Haiwezekani, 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 ladies and gentlemen, haiwezekani. Unaona, so ni uchungu sana guys. Huyu jeshi ambaye aliweza kukamatwa juzi, ikisemekana ya kwamba ni mwanajeshi ambaye anatumia makaratasi fake. Huyu mtu hajulikani alifika aje kwa kambi, hajulikani ni nani, na hata kwa system ya majeshi, hata kwa majina, kwa nini hayuko, na anaitwa Willington Kimutai Kipyego. Huyu Willington Kimutai Kipyego, ladies and gentlemen, ni askari tu kama hao askari wenye walikuwa wanaua watoto wa watu. Sasa nauliza kama Kenya tuko na media, tuko na KBC, tuko na NTV, tuko na Citizen, tuko na KTN. Hizo ndio mainstream zenye tunajua ya kwamba wanaweza tufanyia investigation. Tunashindwa ni kwa nini BBC itoke all the way from London there wakuje mpaka Kenya wakuje kufanya investigation, wakati sisi wa Kenya tuko na majournalist wetu wenye ambao wanaweza wakafanya vitu kama hizi. Wakina Allan Namu, wakina Jicho Pevu, mko wapi? Mkuje mutufanyie investigation, kwa sababu wazazi wa wale watoto waliweza kuuliwa, ladies and gentlemen, wanahitaji justice, wanahitaji justice. Wakati President Ruto, my friend, watoto waliingia mpaka kwa parliament wakachoma kidogo, wakafukuza wale ma MP wa mama na nini, wengine wakapigwa na mawe wakiwa wanajaribu kutoroka na ambulance, ladies and gentlemen.
Hizo news ziliweza kufika State House na President Ruto akaamua ku back down. Hata kama kwa parliament walikuwa wamepitisha hiyo finance bill, Ruto alikuja live, my friend, na akasema yeye ametangaza kama president ya kwamba hiyo finance bill sitaipitisha, Ni itabidi ibadilishwe kwanza before tuipitishe. Kwa hivyo as of now hiyo finance bill is hereby rejected. Unaona? Sasa kukaa hiyo siku, kwa sababu watu walivamia parliament kama leo, aka make announcement to the following day, na tena the following day tena aka make another announcement. Announcement ya mwisho yenye alimake, alisema ya kwamba wale watoto waliuliwa kwa parliament, my friend, walikuwa criminals. So hata polisi wenye ambao walimpelekea information walimdanganya. Na mmeweza kuonyeshwa kabisa kabisa wale ni Gen Z ambao ni students wengi wao pale. Kuna mmoja pale ambaye sasa ni engineer, alikuwa na bibi na watoto. Huyu jamaa alikuwa hata mwalimu wa kwaya alikuwa mwalimu wa Sunday service, inaitwangwa hii kwaya hii service inakuwa kwa kanisa hii ya watoto hii. Ni kwaya master ama ni nani? Huyu jamaa, my friend, huyu jamaa kwa jina David Chege is a family man. Huyu jamaa ni engineer. Yeah? Lakini my friend, huyu jamaa alikuwa ameenda kubadilisha hii serikali ya Ruto kwa sababu ako na watoto wana grow, lazima yeye kama mzazi awatafutie foundation mzuri, wasinyanyaswe jinsi ambavyo anaona Kenya, Wakenya wakinyanyaswa. Unaona? Ukiwacha foundation mbaya kwa watoto wako, watoto wako wataumia sana, wataumia sana watakapokuwa watu wazima. Siku hizi my friend, inasemekana education siku hizi hata isaidii. Wale watu wamesoma wakafika paka university, saa hii my friend ni useless, hata hakuna kupata kazi, hata ni ngumu. Unaona, ni ngumu sana kupata kazi nchini Kenya. So mimi kama Jackson nauliza wale askari ambao mnatumika kuua watu, najua hata wengi hata hamwezi mkanisikia kwa sababu wengi hata mmenunuliwa kutoka Uganda, kutoka sijui wapi, nchi za mbalimbali, unaona, kukuja kuua Wakenya, kwa sababu askari mwenye ako na akili timamu sidhani kama anaweza ua watu, not unless ameambiwa auwe na amelipwa. Lakini askari mwenye ametumwa tu aende afanye kazi, sidhani kama anaweza enda tu aanze kupepeta tu watoto wa watu kwa barabara hadharani, ladies and gentlemen. So BBC wameweza kutuletea breaking news, breaking news mzuri sana. Tumeweza kufurahia, tumeweza at least kujua ya kwamba wale watu ambao wanatukula ni Wakenya ambao ni wenzetu. So sisi kama Wakenya tumeweza kukasirika, tumeshtuka kwa sababu president wetu ni president ambaye anaonyesha ya kwamba hayuko ready kubadilisha hii nchi ya Kenya. Hii nchi ya Kenya, my friend, inaumia. Wakenya mlichagua President Ruto, mkaambiwa Ruto ni mwizi, mkaambia Ruto ni muuaji, lakini Wakenya kwa sababu ni Gen Z ama kwa sababu ni young president, mkaona huyo ndio mnataka. Sasa mmemchagua, baada ya kumchagua zile vitu mliambiwa alikuwa anafanya na yeye akakuja akawadanganya ni uongo, nyinyi mkambelieve mkamchagua. Sasa hivi mmemchagua, zile vitu mliambiwa anafanyanga ama alikuwa anafanya ndizo hizi zinafanyika. For example, mliambiwa wangu ya kwamba wakati wa 2007 vita sijui aliweza kuamuru watoto wachomewe kwa kanisa. Hiyo story mkakuja mkasema ni uongo, ikaenda ICC, hiyo story ikaishaisha hivyo, witness tujui walienda wapi. Unaona, akakuja mkamchagua akiwa na uhuru, mkasema mwizi ndio mnataka. Kama huyo ndio watu wanaita mwizi, huyo ndio tunataka. Sasa mwizi sasa hivi ndio president mwenye mlikuwa mnataka. Sasa hivi mna expect mwizi awaongoze vizuri, eh? Mna expect mtu mubaya abehave kama angel, wakati huyo mtu alikuanga mubaya hata before achaguliwe. Sasa mna expect akuwe angel, na ni nyinyi mlimchagua mkijua kabisa kabisa huyu mtu sio angel. Kama hatuta learn na hii, na I'm telling you, nyinyi wa Kenya wenye mnanisikiliza, either maGen Z ama manani, I'm telling you next time my friend, mkae mkijua kwamba Ruto anarudi tena. Ruto anarudi tena. Ruto anarudi tena. Mimi hata saa hii mimi nafunganga macho hivi, nikifungua hivi nashtuka. Rigathi Gachagua ati sio vice president. Juzi juzi tu hapa my friend walikuwa na campaign. Saa hii ati alimpeachiwa. Kwa nini? Na president mwenye ambayo alisema ya kwamba yeye hatawahi Kutendea vice president wake unyama jinsi ambavyo yeye alitendewa na Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alishikananga na Raila, vile walitendea President Ruto, hangetaka makamu wake ambaye ni Rigathi Gachagua atendewe vile. Na sasa hivi amemtendea worse than that. Wakati Ruto alikuwa wanafanya kazi na Uhuru Kenyatta, hata wakati alikuwa na kampeni nyingi akizindua hii chama yake ya UDA, ana kampeni hata afanyi kazi usiku na mchana, Uhuru hakuwahi kumguza, aliwacha afanye vitu zake. Lakini yeye alishindwa kuwacha Rigathi afanye vitu zake, akaamua kumuimpeach. Sasa hivi Rigathi Gachagua anazurura zurura huku akisema ya kwamba oh sijui nini, analia, analilia nani? Nani atamsaidia? Nani atamsaidia? Nani atamsaidia wakati president mwenye ana rule Kenya ni holy? Juzi mumeona hapa President Ruto, my friend, ametoka Kenya. Ameenda all the way hadi China. Ati anaenda kukopa madeni. Akiwa huko China ndio huyu tena amebebana na ndege tena ameenda Italy huko Rome. Ati anaenda matanga ati mazishi ya Pope. Pope mwenye ambaye hata ye mwenyewe hawajawahi onana na yeye. Pope mwenye ni mzee mkongwe, hata memory ilipotea. Imagine among the congregation, my friend, unaona tu Ruto ako pale, mtu mweusi peke yake ako tu pale. Ati yani hata mimi sielewangi. What for? Unatumia hizo pesa zote, unaharibu pesa za Kenya, unaenda kujionyeshana. Kwani Afrika peke yake wewe ndio president peke yake? Afrika mzima wewe tu ndio president peke yake? Unaenda kuzika mtu ambaye niliona mpaka hata watu weusi walikuwa wanajaribu kuview hiyo mwili. Wana view hiyo mwili lakini wapi? Wanafukuzwa. Wataki watu weusi wa view mwili. Watu weusi walileta shida, walilia sana wakisemanga ya kwamba hii hata si kanisa. Hii ni devil worshipper, hii ni kanisa, hii ni cult. Hakuna vile ambavyo mtu, sisi ni Wakatoliki, wakati ati kiongozi wa Wakatoliki amekufa tunakuja kuomboleza, tukimuonanga tunafukuzwa, tunaambiwa ya kwamba sisi tunanuka, ati tutampaka bakteria, tutampaka virusi. Ladies and gentlemen, hii ni dini gani? Wale watu ambao mnafanya kazi kwa Catholic, nauliza, hebu mnielezee ni nini kiliendelea hapo, kwa sababu huyu jamaa ukiangalia alikuwa anazusha. Alikuwa anazusha kabisa. Ameambiwa hautaona hii mwili haiwezi onwa na watu weusi. Kwani Mungu kwani anabagua? Anyway guys, so sasa hivi nchini Kenya, sasa hivi wacha nikuambie, hii nchi yetu ya Kenya my friend, sijui kama itawahi rudi sawa, sijui tutafanya aje ndio irudi sawa, but as of now ladies and gentlemen, mambo ni mengi, muda ndio mchache. Unaona? Mumeona Burkina Faso, president wa huko huyu mwenye na ambaye sasa hako sasa hivi alipo overthrow government akaingia kama jeshi, anarani nchi my friend, amelipa deni zote zenye hiyo nchi ilikuwa inadaiwa, amelipa hizo deni zote. Huyu jamaa amenunua tractors, anatengeneza lami kila mahali. Huyu jamaa amesema masomo ni bure. Huyu jamaa amesema hospitali zinatengenezwa ni bure. Huyu jamaa anatengenezea watu manyumba bure. Huyu jamaa ni mzuri. Huyu jamaa hakuna ubaya hata mmoja huyo jamaa ako nao. Lakini my friend, let me tell you bro, ukiangalia France my friend, wameleta shida, wameleta shida, wanasema huyo mtu ni muuaji, auliwe, huyo mtu ni mbaya sana, anaiba mali ya hiyo nchi. Na huyu jamaa alipoingia kabisa kabisa, huyu Ibrahim Traore alipoingia, ladies and gentlemen, aliambia wananchi, mimi siwezi nikachukua pesa za nchi yangu ati naenda kusave nchi za nje, kama vile mapresident wa Kenya ama president hao wa hizi nchi za Afrika wanachukua pesa wanaenda wanasave Swiss Bank. Yeye anasema yeye hakuna mali anasave pesa, pesa zake ziko kwa banki ya nchi yake. Unaona? Pesa zote zenye wana collect my friend, wanasema watakuwa wanazifanyia kazi. Hii nchi iko na gold nyingi sana. Wamefukuza wale miners wote, wale watu wamekuwa wakichimba dhahabu wote wamefukuzwa. Serikali imechukua hizo sehemu. Sasa serikali ndio inachimba hizo gold, na ikishazichimba inauzia nchi za nje za kiserikali, inauzia nchi za nje yenyewe. Nchi inatoka huko inakuja inaongea na serikali, tunataka gold tani 5, wanauziwa hizo pesa. Zikishatoka wanafanya nini? Wanatumia kwa ujenzi wa taifa. Unaona? Lakini kitambo unakuta kama nchi kama Amerika wameleta barracks mahali wameweka, ukiangalia France wameweka mabarracks mahali wameweka, wanachimba tu dhahabu wakisafirisha kwa nchi zao, wanachimba tu dhahabu wakisafirisha nchi zao, na hakuna kitu wanasaidia.
So unakuta zile nchi za nje zinaendelea kwa sababu ya gold zenye zinatoka kwa nchi ya Burkina Faso. Sasa wamefukuzwa. Hizo nchi nasikia economy yao imeanza kurudi chini kwa sababu dhahabu haziingii tena. Sasa wanataka kuua huyu jamaa, badala waende Uganda waue Museveni, washike Museveni waue. Huyo ni mtu mwenye ali overthrow nchi, akachukua nchi cha nguvu, amerule miaka karibu 40. Huyo ndio mtu wanafaa kwenda na wananchi wa Uganda wanateseka. Kwa nini wasiende huko waende kuwaua? Kwa nini wanataka kutoa huyu mtu na huyu mtu hana makosa? Wananchi wa hiyo nchi wanasema huyo ndio tunataka. Wakati wanasema yeye ni mbaya na wananchi wa huko wanasema huyu ndio tunataka, huyu ni wetu. Sasa ndio nauliza, watu wa nje watatokaje huko nje wakuje wawaambie president wenyu ni mbaya wakati nyinyi mnaona president wenyu ni mzuri? Kwa nini hao mapresident wasipambane ama wasishughulikie nchi zao? Wakati Trump aliingia, si amefukuza migrants wote, amesema warudi makwao. Kila mtu my friend, kila mtoto achezee kwa mlango yake. Hivyo ndio Traore anasema, kila mtoto achezee kwa mlango yao. Sisi tuko na resources na tuko na minerals. Hii nchi ya Burkina Faso inasemekana in the next 30 years my friend itakuwa tajiri, mtakuwa mnaangalianga hivi hiyo nchi mpaka mnashangaa. Zile gold ziko underground my friend, huwezi maliza, hauwezi maliza. Imagine zinatolewa kwa hiyo nchi zinapelekwa nchi zingine, zinaenda zinafanya hizo nchi zinakuwa tajiri, wakati nyinyi mna languish in poverty. Imagine. Ni uchungu sana ladies and gentlemen. Traore amesema nitadili na nyinyi. Wamejaribu kumtumia maasasini wamuue, wamuangamize, lakini wameshindwa. Wananchi wa hiyo nini wanasaidia huyo jamaa kabisa. Huyo jamaa akikufa, sijui hiyo nchi itafanya namna gani. Sijui hiyo nchi itafanya namna gani. Watu washughulike na maisha za kwao. Kwa hivyo ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sisi kama Wakenya tumeweza kufurahishwa na hizo news ama hiyo documentary ya BBC, na tunawaambia BBC big up for what you are doing. Endeleeni kufanya hiyo kazi vile mnafanya, na tutafurahia, tutazidi kuwa watch nini nini. So thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video, but don't forget to like this video, don't forget to subscribe. Click on the notification there. Kila wakati ninawachilia video kama hizi guys, unakuwa mtu wa kwanza kuona. Unaona? Yeah, tukutane hapo kwa comment section. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Kenyans, thank you for showing love, and currently I'm grateful for whatever is happening. The reception is crazy, and honestly, I did not expect that. And to those showing loves, I thank you. And for those wenye naeka za cabbage also, I'm grateful. But to make long story short, I'm grateful. I'm a Kenyan, and I'll do it again if it need be. So I don't know where the story will end, but I'm really praying that I'll be safe, by the way. Okay, thank you. Now, well, wale mnaeka za cabbage, continue. This is Kenya, we have to survive either way. So kama unaweka za cabbage, just do so. I love you guys.